Achana na fukwe zenye kuvutia za Marbella nchini Hispania, Cannes kule Ufaransa, Vienna uliopo nchini Australia ama Copacabana ndani ya jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil. Hapa na kuchambulia kisiwa cha IBIZA. Nikisema IBIZA, hapa nazungumzia fukwe zilizoko ndani ya kisiwa kikubwa cha Balearic, huku IBIZA ikiwemo ndani yake. Ni mahala hapo ndipo macho yako yanaposhangaa na kuvutiwa na eneo hili. Kisiwa hiki kimezungukwa na fukwe za kipekee duniani. Miongoni mwa fukwe hizo zipo Punta de Xaraka, Playa d'en Bossa na Talamanca. Mbali ya fukwe hizo kuna kivutio kingine cha uwepo wa ukuta wa Delta Villa, ukuta wenye kuwavutia watalii wengi wanapofika IBIZA. Vile vile uwepo wa mwamba wa Savinar unaonekana kama mlima fulani ndani ya bahari. Hakika macho yako hayatakosa kutazama kivutio hicho. Mbali na hilo, uwepo wa mchanga mweupe na maji yasiyo na uchafu hata kidogo ni moja ya burudani machoni mwako. Mwonekano wa jua linapozama upande wa magharibi mwa IBIZA ni moja ya kivutio kingine unapofika mahali hapo. Uwepo wa klabu za usiku zinazoelezwa kuwa bora zaidi duniani ni jambo linalolifanya eneo la IBIZA kubakia kuwa sehemu yenye kuvutia mno kwa matajiri kati ya visiwa vingi duniani. Mshangao mwingine ndani ya IBIZA, hoteli zote zilizopo kisiwani humo ni za kifahari na ikiwa ni hadhi ya nyota 5. Kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na mastaa wengi duniani. Ni ya ghali mno kimatumizi ndani ya IBIZA. Nyakati za mapumziko ya wanasoka wengi barani Ulaya kati ya Juni hadi Julai. Wanasoka wakiwemo Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Eden Hazard, Cesc Fabregas, Mauro Icardi, Wayne Rooney, Neymar, Ronaldo de Lima, Ronaldinho Gaucho na wengine wengi hukutana hapo kufurahia kila nyakati za mapumziko. Wapo pia mastaa wengine wakiwemo Justin Bieber, Leonardo DiCaprio, Paris Hilton, Kim Kardashian, Rafael Nadal, Jared Leto hujumuika pia mahali hapo. Ni sehemu ya mwisho wa dunia na mwanzo wa dunia. Sikutaka kurudi nyumbani, lakini nililazimika kurudi bila kupenda. Ninazo kumbukumbu za kipekee kutoka eneo hilo ambazo ni ngumu kufutika akilini mwangu maisha yangu yote. Ningependa kurejea tena IBIZA siku moja. Mrembo Christine Shenton, raia wa Uingereza, akikielezea kisiwa cha IBIZA kwenye makala ndani ya gazeti la Mail Online, Daily Mail. Maelfu ya simulizi yenye kuvutia kuhusu IBIZA yamepatwa kuandikwa kitabuni. Mwandishi Stephen Armstrong alielezea kisiwa cha IBIZA ndani ya The White Island. Vitabu vya A Short Life on a Sunny Isle kilichoandikwa na Alphonse Dantan, hata kile cha They Are Running IBIZA cha A.C. Green vinaeleza kuhusu uzuri wa eneo la IBIZA. Mbali na waandishi, wanamuziki hawakuacha kuisifia IBIZA. Mwanamuziki Mike Posner aliimba I Took a Plane to IBIZA. Pia yupo mwingine aliimba mwaka 2016 A Night Alone in IBIZA. Wakati Ashley Cole alipotalikiana na mkewe, alikuja hapa IBIZA kujaribu kuondoa mfadhaiko. Hata Loris Karius, kipa wa Liverpool aliye kwa mkopo Uturuki, alilazimika kufika IBIZA kujaribu kusahau yaliyomtokea usiku wa Kiev dhidi ya Real Madrid. Maelfu ya watu barani Ulaya waliopata mfadhaiko wa kimapenzi basi hupenda kufika IBIZA na mara zote hurudi wakiwa tofauti. Inaelezwa kuwa eneo la IBIZA ndio sehemu yenye kiashirio cha furaha ya mwanadamu hapa duniani. Ni sehemu ya gharama kubwa na inakadiriwa watalii wanaokaribia milioni 2.8 hufika mahali hapo kila mwaka.